Cheza na Abedi, pasi ndefu kweli kweli mpaka kwa Ngimbi Mvumbi Marseille. Mvumbi bado nao, toa pasi safi, shuti kali, linaandikwa goli la kwanza, goli la kwanza safi sana, baada ya pasi ya Ngimbi Mvumbi. Oh, mchezaji Kilangalanga Pame Glody ameweka kimiani bao likatinga. Kilangalanga, Kilangalanga Pame Glody, cheka na nyavu pale.
Igitego cya mbere cy'ikipe ya AS Maniema gitsinzwe na nimero 9 Kilangalanga Pame Glody.
Shuti kali Luima Slight baada ya kuchunguza hali ya mambo alipopiga mbizi tu kuta pale mpira unacheza na nyavu.
Et c'est le premier but pour AS Maniema, marqué par numéro 9 Kilangalanga Pame Glody.
Haya, Kilangalanga. Haya, pasi kwa safi kabisa hadi kwa Ngimbi nahodha wao jinsi alivyocheza mpira kwa mimino pale na mguu wake wa kushoto pale aligeuza tu.
AS Maniema 1, ikipe ya Kems 0.
Huo ndio mchezo alivyogeuka katikati, alikuwa mwenyewe kabisa, wachezaji wakiwa katikati. Kunako dakika ya 10, dakika ya 10 tayari imetinga. Ngimbi Mvumbi, Mvumbi toa pasi upande wa kulia, shuka pale, rudisha pale katikati, shuti kala, imetinga goli, bao la pili hapa. Oh, bao maridadi kweli kweli. Aya, AS Maniema yani nashangilia bao la pili tayari imetinga wavuni, goli la pili la AS Maniema leo.
Igitego cya kabiri cy'ikipe ya AS Maniema gitsinzwe na nimero 11 Lutonadio Mwingela Tegi.
Basi ndivyo ilivyo. Luima Sulaiti hajaamini mambo yanaendelea.
Et c'est le deuxième but pour AS Maniema, marqué par numéro 11 Lutonadio Mwingela Tegi.
Haya, mfungaji akiwa Likwela Yeremaya Dennis, mchezaji Likwela nambari 8 mgongoni.
Ikipe ya AS Sport.
Ona mambo ilivyokuwa katika harakati za kutafuta bao la pili, wameonana vizuri. Nambari 11 mgongoni, huyo ndiye amefunga bao, ni kweli ni Rutonadio Mwingela. Cheka alivyotuliza, kaweka kitu pale kwenda kumiminwa pale na Ali Yusuf Farada. Farada anapiga kule, goalkeeper na daka kidogo, anaugusa kidogo. Haya, wanakwenda atafuta mbinu, goli sasa! Goli huyo ameweka ndani Gabriel. Lakini yes. Huyo ni Gabriel Dadzie aliyewafunga Kemkem magoli mawili. Anasema mimi sitoki bila kufunga. Yes. Gabriel Dadzie.
Igitego cya mbere cy'ikipe ya AS Sport gitsinzwe na nimero 22 Gabriel Dadzie.
Huyo mchezaji kaweka bao kabisa safi. Matumile Monzobo ameshindwa kuweza kurudisha mpira huo kunako dakika ya 70.
Et c'est le but pour AS Sport, marqué par numéro 22 Gabriel Dadzie. Et là c'est 2 buts à 1 en faveur d'AS Maniema.
Ndivyo ilivyo. Djibouti sasa 1, wenzao Maniema 2. Tangu kipindi cha pili kuanza hawajapata mbinu za kufunga bao. Haya, na kosa iliyofanywa hapa na mchezaji Lompala Bokamba. Goalkeeper alikuwa ameshagusa kidogo. Sasa wakati alipopata tu nafasi hiyo Gabriel Dadzie, kuna kosa kufanya, yeye amewakosoa sasa. Matumile kashindwa kuweza kurudisha, amepiga mbizi akakuta tayari mpira.